Uwanja wa mpira wa miguu wa BALTAZAR MOMOYA uliopo Siha mkoani Kilimanjaro umezinduliwa rasmi kwa mchezo baina ya wenyeji Endumet FC na Polisi Tanzania inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Katika uzinduzi huo ambao umeshuhudiwa kwa wingi wa wakazi kutoka vijiji vya Matadi, Roseline, Ngare na Mwai, Nafco na Forest, diwani wa kata ya Mji Mwema amezindua uwanja huo wenye vipimo vya kimataifa.
Sana mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Siha. Jambo lolote lililofanyika hapa la mdau wetu ndugu yetu BALTAZAR MOMOYA ni jambo la kuigwa, ni jambo la kihistoria katika kata na wilaya na mkoa. Nishukuru sana wenzetu wa polisi wanaoshiriki ligi ya daraja la kwanza kuweza kuja kucheza mchezo huu na hawa wenzetu wa Endumet FC katika kujijenga zaidi. Michezo oye! Polisi Tanzania oye! Endumet FC oye! Basi kwa kusema hivi nitangaze kwamba tumeufungua rasmi uwanja wa BALTAZAR MOMOYA ulioko kijiji cha Roslyn, kata ya Endumet na wilaya ya Siha.
Mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Siha amepongeza uwekezaji mkubwa uliofanywa na BALTAZAR MOMOYA maarufu BRM.
Karibuni sana polisi. Wananchi wa kata ya Endumet, ni neema kubwa ambayo imetufikia leo, kwani haijawahi kutokea kwetu sisi kupata timu ambayo ni ya daraja la juu, hasa daraja la kwanza kutembelea huko kwetu. Lakini tunashukuru pia mheshimiwa mkubwa kabisa ambaye ametuweza kutuweka hapa, kutukusanya sisi hapa ili kuhakikisha kwamba tunapata burudani ambayo inaeleweka. Hivyo naombeni wadau wengine ambao mpo wenye uwezo, tafadhalini tumuunge mkono ndugu huyu BALTAZAR kulingana na alipofikia.
Mashabiki wa soka wamepata fursa ya kuzungumza kuhusu uwekezaji wa uwanja huo kwamba umefungua njia kwa Kilimanjaro na mikoa ya jirani kama Arusha na Manyara.
Tunamshukuru Mungu BALTAZAR kujitahidi BRM yani. Hatujawahi kuona nani Mji Mwema umebadilika kiasi hiki. Tunamshukuru Mungu alipomwonyesha uwezo wa kutumia akili kupata uwanja kama huu.
Mimi ni Bwana Steki Maro, nimepokea vizuri sana ufunguzi wa uwanja huu, maana nikiangalia burudani zinaendelea hapa kwa hii mkoa wetu wa Kilimanjaro hakuna.
Unafikiri nini kinafuata kwa vijana hapa kijijini?
Ni kupata ajira, ni kupata ajira. Hii ni fursa, wachangamkie fursa.
Katika mchezo huo kulishuhudiwa mchezo mzuri kwa timu zote mbili na kumalizika kwa sare ya 1-1, huku wenyeji Endumet FC wakianza vema kwa kutikisa nyavu katika dakika ya 5 ya mchezo kupitia mshambuliaji wao mahiri Exar Expel maarufu Firmino baada ya pasi fupifupi zilizowahadaa Polisi Tanzania na kuruhusu wavu wao kuguswa. Mbele ya mashabiki wapatao 500 kutoka katika vijiji vya Ngare, Forest na Mwai, Matadi na Roslyn, Polisi Tanzania walisawazisha bao katika dakika ya 25 kwa mpira wa kona uliomaliziwa na mshambuliaji wao baada ya safu ya ulinzi kukaba kwa macho mpira huo. Kocha mkuu wa Endumet FC Gustav Samuel Shehoza amesifia kiwango cha Polisi Tanzania kuwa limekuwa somo kwa wachezaji wake na kwamba matokeo waliyopata ni mwanzo mzuri.
Maandalizi yetu kwa maana ya ligi ya mkoa tumepata kipimo ambacho kimsingi kuna mambo ambayo tumejifunza kupitia Polisi Tanzania.
Mmeweka rekodi ya kuanza vizuri kwa kufunga bao la kwanza. Unalizungumziaje bao lile?
Ni maelekezo, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wetu tulikubaliana kwamba mpira ni maelekezo, kwamba tunapopata mpira tufanyie kazi kwa wakati, na kama ulivyoona tuna midfield wetu Aucho ambaye kila wakati tulikuwa tukizungumza naye, tunapopata mpira wa kwanza lazima ufanyie kazi. Kwa hiyo maelekezo amekwenda kuonyesha ni jinsi gani wachezaji wanafanya vitu ambavyo tunaelekeza kutoka kwenye benchi. Kwa hiyo goli lile pale si goli la kubahatisha, ni goli ambalo lilikuwa kwenye mipango na tulizungumza, tulipeana maelekezo kwamba tuwe tunazitumia nafasi tukizipata, kwa sababu mwisho wa siku nafasi zinakuwaga ni adimu kujirudia.
Kwa upande wake mwekezaji BALTAZAR MOMOYA amesema ujenzi wa uwanja huo ambao kwa sasa amepambana katika eneo la kuchezea utafanyika kwa hatua, hasa ikizingatiwa kwamba mnamo mwaka 2027 Tanzania itakuwa mwenyeji wa michuano ya mataifa ya Afrika AFCON, huku jiji la Arusha likipata fursa ya kuwa na uwanja ambao mechi zitachezwa.
Siri kwanza na upenda mpira moja, pili.
Ni uwekezaji katika eneo ninalotoka, hakuna uwekezaji wa aina hii. Nimeliona kwa makini kabisa na nitalifanyia kazi ili hata mimi kwenye wageni wanaokuja Tanzania nipate hata angalau timu moja itakayokuja kuweka kempu yake hapa.
Na unawaambia nini mashabiki na wakazi wa eneo hili la Mji Mwema?
Watunge mkono mpira, sio vita, na uwekezaji wa mpira ni kitu cha muhimu sana.
Uwanja wa BALTAZAR MOMOYA upo katikati ya milima miwili maarufu nchini na Afrika ya Kilimanjaro na Meru, ambao hadi kukamilika kwake utakuwa na uwezo wa kubeba watazamaji 15,000.